Vipi kwani?
Hamna shida.
Uko sawa kweli wewe?
Ndio, niko sawa.
Sasa kama uko sawa, mbona una hema kiasi hicho?
Nesmona, naomba msaada wako. Huku nimetoroka hospitali na babangu anataka nikaishi na yeye. Mimi sitaki, babangu ni mkali sana, sitaki kuishi na baba.
Umetoroka hospitali?
Ndio, nimetoroka.
Sasa kwa nini utoroke hospitali aliyakuwa we ni mgonjwa? Jamani we binti, je, ukipata tatizo huku nani atakusaidia?
Mimi sio mgonjwa, nishapona, nishapona kabisa.
Kwa hiyo unataka nikusaidiaje?
Ukifika hospitali usimwambie babangu kama utana na mimi muda huu hapa. Nakuomba nisaidie, nakuomba nisaidie.
Hivi baby, yule babake na yule binti pale hospitalini ameshaondoka?
Unamzungumzia binti gani?
Yule binti aliyokuwa pale hospitalini mgonjwa, alikuwa kila wakati anamzungumzia Yusko tu.
Ah. Nilimwacha pale ofisini na yule jamaa alivyokuja kwangu kuniomba ruhusa kuhusiana na binti yake naweza kumruhusu au la, baada ya kumwambia binti yako anaweza kuondoka ama unaweza kumchukua, akaenda wodini. Cha kushangaza hakumkuta. Inaonekana yule binti kamtoroka baba yake.
Kiukweli baby, yule binti mimi nimekutana naye njiani akiwa anakimbia na ameniambia kuwa ametoroka hospitalini, amemkimbia baba yake.
Kwa nini sasa afanye hivyo?
Anasema hataki kwenda nyumbani na baba yake.
Nesmona, unaweza kuniambia kwa nini yeye alimtoroka baba yake? Au yule jamaa alikuwa anatuongopea sisi kwamba ni mwanae ikiwa sio mwanae?
Hapana, haina maana hiyo. Yule ni baba yake. Yule ni baba yake kabisa. Isipokuwa tu yule binti anasema kuwa hataki kwenda kwa baba yake. Baba yake ana misimamo ambayo yule binti haihitaji.
Maana yake tuamini kwamba baba yake ni mkali sana.
Ndiyo.
Lakini inasemekana yule mama yake sio mama yake mzazi, ni mama yake mdogo. Hii haishangazi kwa maisha sasa hivi. Ujue Nesmona, mabinti walika ile miaka hii hawapendi kusimamiwa, wanapenda kujisimamia ili wawe huru na kufanya mambo yao. Na ndio maana yule binti hakutaka kuondoka na baba yake, alihisi kabisa anaenda kubanwa kwenye maisha yake ya kawaida. Inashangaza sana. Sasa naanza kupata picha nyingine kuwa matatizo yaliyomkuta yule binti ya kupata shock yawezekana ikawa imetokana na huyo mwanaume ambaye yeye alikuwa anamtaja pale kwenye kituo chetu cha afya.
Hata mimi nilikuwa na wasiwasi huo huo baby.
Nesmona, hebu wahi ofisini. Mimi nitarudi baadaye.
Basi sawa dokta, tutaonana baadaye.
Siku njema.
Sawa.
Dokta, habari yako?
Salama. Habari ya wewe?
Salama dokta. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Vero. Vero amenipigia simu kanieleza kuwa na tatizo linamsumbua. Ameniambia na maradhi yanayomtafuna. Basi mimi nimwambia usihangaike sana rafiki yangu, nina daktari wangu professional aliyosomea hivyo vitu. Kwa hiyo usiteseke. Hivi unavyotuona tulikuwa tunaenda ofisini kwako. Bahati nzuri tumekutana hapa. Vipi, tunaweza tukaongelea hapa au lazima tuje ofisini kwako?
Oh. Kwa sababu tumekutana hapa katika mazingira ambayo naamini sio rafiki kuzungumza vitu vingi sana. Niombe tu kujua kitu chochote kutoka kwake. Baada ya hapo ndo nitajua kutane ofisini au la. Karibu binti.
Kusema kweli, kama alivyosema rafiki yangu, na matatizo makubwa sana. Nina changamoto ambayo inanitesa sana, na changamoto hiyo imefikia ukubwa ambao siwezi kuvumilia. Natokwa na uchafu sehemu zangu za siri, na mbaya zaidi sio uchafu tu, imefikia hatua yani umeanza kutoka uchafu ambao unanuka kabisa, mpaka najisikia aibu kukaa na watu. Siwezi nikakaa na watu dakika 10 20 kabla, yani nikikaa hata dakika hizo 10 bila sijaenda kabisa kujiosha uchafu, yani najisikia kama nimeanza kutoa kale kaharufu kidogo kameanza kutoka, mpaka najisi kujishtukia mimi mwenyewe muda huo nakimbia. Baada ya kuulizia ulizia watu wakawa wananiambia hapana, nenda kwanza ukatafute dawa unywe. Yaani nimeshakunywa dawa za kutosha dokta, hazijawahi kunisaidia chochote kabisa, zaidi naongeza tu matatizo. Ndo nikaamua kumpigia rafiki yangu huyo hapa simu, nikamweleza matatizo yangu, bwana, mimi na matatizo moja mbili tatu, yani nafikia kiwango sasa najisikia aibu, Vipi unaweza ukajua mahali ambapo nitasaidiwa? Ndo akanielekeza kwako. Nina dokta wangu, yani ni professional kabisa wa hayo mambo. Yani wewe mwenyewe kabisa utajionea, hutoka ukaamini. Twende tuje ujieleze, umwambie shida zako, yani usikie aibu, mueleze shida zako, atakusaidia. Maana ukizidi kukaa kimya na ndivyo unazidi kujiongezea matatizo. Hivyo dokta, naomba unisaidie.
Ah, pole sana. Shida yako tunaweza tukaimaliza kwenye kituo chetu cha afya. Loveness anapajua. Lakini nikuulize tu maswali machache. Ulishawahi kutafuna mchele, karanga mbichi, nazi, miogo mibichi? Loveness, tafadhali mlete kwenye kituo changu cha afya, nijaribu kudili naye tuone kama naweza kumsaidia.
Basi sawa dokta, nashukuru.
Haya, siku njema.
Poa, tutakuja ofisini.
Pole sana, ni hali ya kawaida.
Mdogo wangu, karibu sana, hapa ndo nyumbani, jisikie kuwa na amani.
Abe dada. Asante sana dada, nashukuru nyumbani kwako nimepaona.
Na huyo aliokaa mbele yako ni shemeji yako, anaitwa Jordani, ni mme wangu, nampenda sana. Zingatia neno nampenda sana. Mme wangu Jordani.
No.
Kwa mimi nimekaa hapa namtambulisha mdogo wangu, kwa si unawaza vitu gani?
Hapana, mimi nipo na tuko pamoja na kusikiliza.
Huyu ndo yule mgeni nilienda kumpokea, ni mdogo wangu, anaitwa Suzi.
Okay, nashukuru kumfahamu. Karibu sana.
Asante sana Shem. Shikamoo.
Ah, asante, nimepokea.
Mme wangu, yaani mtu anatoa heshima yake kukusalimia unasema asante, kakupa chakula. Ni vizuri ungeitikia salamu yake.
Anita, hata nikisema asante nimepokea. Unajua hapa mjini hizi shikamoo shikamoo hatuishi nazo sana eh? Si bado vijana. Suzi kirefu chake ni Susan. Tuna tatizo moja tukishafika mijini, tuna tatizo la kubadilisha majina yetu kiasi kwamba hata kama mtu anakuja kukutafuta inakuwa ni shida sana kukupata. Mfano kama wewe unaitwa Suzana lakini unajibadilisha unajiita Suzi. Aisha anajiita Eshi. Sasa hii kidogo huwa inaleta shida sana. Basi naomba mimi nitakuwa nakuita Susan.
Sawa, haina shida Shem.
Umeolewa?
Maswali gani hayo mme wangu? Mdogo wangu hajaolewa. Hapa alipo ana mchumba na wanapendana sana na hana tamaa na mwanaume yoyote yule, kwa taarifa yako.
Ah, basi sawa. Karibu sana Susan. Hapa ni nyumbani, jisikie huru.
Asante sana Shem.
Mdogo wangu, maisha hapa nyumbani kama unavyoyaona.
Abe.
Kwa hiyo unayoyaona hapo yaachie hapa hapa. Usije ukapata huko marafiki ukaanza kuwaelezea kwa dada pako hivi na hivi, hicho kitu sipendi. Na hapa ni mjini, kila mtu anaishi jinsi anavyojua yeye. Nahisi utakuwa umenielewa.
Dokta, habari ya muda?
Naam, salama tu. Ujue sijakufahamu kabisa, umebadilika ghafla.
Ndo mimi yule yule. Si unajua tena taarifa zile zilinishtua sana. Kwa hiyo nilishindwa hata kuoga, nikaja tu mchafu. Kwa hiyo baada ya kuona ile ya binti yangu ikaniridhisha, na maana mwana nirudi nyumbani tu nikaoge kidogo nibadilishe nguo, ndio nilikuwa nakuja tena kwa hospitali. Vipi lakini anaendeleaje sasa hivi?
Mgonjwa anaendelea vizuri, na baada ya kuondoka alikuja baba yake kuzungumza naye, lakini pia aliniomba nimruhusu kama anaendelea vizuri, nami nikafanya hivyo kutokana na utaratibu wa kiofisi. Baada ya hapo, alivyoenda kumwangalia wodini hajamkuta. Imetushangaza wengi. Kinachoonekana hapa, binti yenu ametoroka pale, Na kilichomtorosha ni yeye kutokukubali kuondoka na baba yake. Sasa hii inanishangaza, binti kumkimbia baba yake kwa nini?
Hebu acha utani basi. Kwa hiyo binti yangu haipo tena hospitali, kaondoka?
Yes, ipo hivyo. Na unaweza kuniambia wewe na shemeji yako mnaishije? Maana mpaka binti anakuwa na maamuzi hayo, maana yake anajiona kama ana amani kama ataondoka na baba yake.
Ni dokta. Hivi wanaume wengine wanakuwa na matatizo gani? Sasa kilichomsibu yule baba, kilichomwasha kitu gani mpaka ang'ang'anie kuondoka na binti yake wakati hakai kwake? Huyo chizi kumbe huyo eh?
Dadangu, au niamini katika ule usemi wa kwamba mtoto wa kike akilelewa na mama anaharibika? Niamini hivyo, na ndio maana yeye hamtaki baba yake.
Kwa hiyo dokta, hata wewe unaamini hivyo? Hapana bwana, ni mawazo finyu tu ya baadhi ya wanaume. Sidhani kama kuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe. Hicho kitu hakipo hata kidogo. Sema tu ni vile wenyewe wazazi wa kike tunakuwa tuna delay kuwafundisha watoto wetu wa kike mambo gani wafanye na yapi asifanye. Lakini dokta, unajua mzazi wa kike sio sababu ya binti kuharibikiwa, bali ni wenyewe tu katika ukuaji wao. Si unajua wale wanasema lika pumbavu, kwamba wanajiendesha tu kulingana na miemko yao ya kimwili inavyowatuma. Ndio maana unakuta watoto wa kike wanaharibikiwa. Lakini sasa kwa vile sisi wanawake ndio tunaishi na hao watoto, tunaonekana kama sisi ndio sababu ya wale watoto wa kike kuharibikiwa, wakati haiko hivyo.
Nimekuelewa Mama Batuli. Zungumza na shemeji yako, nadhani mtaelewana vizuri. Mtoto agombaniwi, lakini sasa hivi ndio muda sahihi wa kumfanya yule mtoto aelewe kwamba kuna pande zote mbili kwake ni muhimu sana.
Sawa, lakini umenichanganya, sijui hata naenda kumtafutia wapi sasa hivi. Sijui ndo atakuwa huko huko kwa rafiki yake au atakuwa yuko wapi, mimi hata sielewi.
Utaonana naye kwa sababu ni mtu mzima, hawezi kupotea.
Ah.
Siku njema.
Ni kweli Yusra ana mahusiano na baba yake. Huo ni ukweli wala haujifichi.
Ni kweli hayo unayosema? Maana kama itakuwa ni uongo, basi ni kashfa mbaya sana kwa dokta, na kama itakuwa ni ukweli, utakuwa umenisaidia sana.
Dasuzi, naona tu unanioji maswali wakati sifahamu kati yako wewe na Doctor Kitimbu mna mahusiano gani?
Hata usijali, mimi Doctor Kitimbu hatuna mahusiano yoyote yale. Doctor Kitimbu ni dokta professional kwa magonjwa ya wanawake. Hata mimi ni mmoja wa wagonjwa wake kwa wakati wote ule. Hata usiwe na wasiwasi. Hebu niambie mdogo wangu, wewe ulijuaje kama Doctor Kitimbu na mwanae Yusra wana mahusiano ya kimapenzi? Ulishawahi kusikia au kuwaona pahala popote pale?
Kwenye kuwaona hapana, sijawaona, ila kila nitapokaa na Yusra lazima amsifie baba yake, na amesema hakuna mwanaume yoyote atakayemridhisha na kumfurahisha kama baba yake. Ila kila nitapokaa na Yusra, Yusra ni mtu wa kumsifia baba yake na kusema baba yake anamfanyia mambo mazuri yeye Yusra, na anasema kila kitu katika mwili wake ni cha baba yake. Sasa dada Suzi, tufanye wote hatuna akili, hatuna dii mbili. Kwa maneno yale kweli tushindwe kujua kama wale ni wapenzi?
Hivi Doctor Kitimbu, wanawake wote waliojaa kwenye hii dunia wote umekosa ukatoke na mwanao uliyemzaa mwenyewe, damu yako mwenyewe kweli? Wewe kumbe una laana, tena laana sumaka kabisa wewe. Umekosa haya usiojua vibaya wewe. Baba wewe mzima kweli wewe? Umo mzima kwenye kichwa chako? Au unafanya haya kwa ajili gani? Labda hebu niambie nikuelewe. Unafanya yote kwa ajili gani? Uwe tajiri ufaidike na nini? Mwanao mwenyewe hasa mwanao mwenyewe anawaza gani kukupa wewe karizika hasa? Eti baba nzima kama wewe unaenda kupumbilia mwanao unamkalia juu ya kifua chake. Kweli? Hivi una akili wewe? Wewe ni mzima? Maana nikiangalia doctor professional, una akili zako timamu, unajua hili baya hili zuri. Au unafanya yote kwa ajili ya mali, kazi zako ziende? Kwa nini unafanya hivyo lakini? Jamii nzima inakutegemea hapa, wanakuamini doctor professional, doctor mkubwa hapa. Eh? Unasaidia wengi. Afu leo hiyo tu asikie kwamba eti Doctor Kitimbu analala na mwanae. Ina make sense hiyo? Eh? Na maana binti watu maskini namwambia mimi mama yako. Ananiambia sitaki babangu amesema mtu mwingine yoyote. Babangu unampenda, arudi na mamangu. Kumbe mnakulana wenyewe. Hiyo ni laana katika familia na itaendelea na itatafuna ukoo mzima. Na watu kama nyinyi unafanya dunia ipate magharika makubwa makubwa, mazao yakauke, mvua ikinyesha inakuwa mafuriko makubwa. Eh? Yaani matukio ajabu ajabu katika hii dunia, watu kama nyinyi hapo ambao hamjielewi. Hivi kabisa kweli. Kutokana na mambo unayofanya Doctor Kitimbu, unatakiwa ufungwe, ukapotelee mbali huko, tusikuone katika hii dunia.
Ndio maana nilivyokwambia mamangu amekubali kunitolea barua ukawa na goma goma wewe. Hebu geuka huku. Niangalie uso kwa uso, tuonane. Mcheke anavyoona haya. Puke. Yaani wewe. Ah! Mcheki. Anavutisha huruma. Alafu unajutia kumbe huna lolote. Mnafiki mkubwa wewe. Unaona haya kwa uliyofanya eh? Mamangu aliniambia kwamba wewe ni mtu mbaya. Sasa hivi nakumbuka kauli zake. Haki ya Mungu. Laiti kama ningejua Doctor. Kitimbu ana tabia chafu kama hizo, nisingesubutu kuwa na mahusiano na wewe. Kamwe nisingesubutu. Puke. Mimi nimechoka kwa kweli. Ah! Mwanae kumzaa kalale naye. Huyu baba huyu. Hapana.
Hivi wewe ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta sana na hospitali nimeambiwa kwamba umetoroka. Imekuwaje?
Mama, kule nimemkimbia baba. Baba ataka anichukue nikaishi naye, alafu mimi sitaki.
Tuache hayo. Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulipata na hilo tatizo mpaka ukapelekwa hospitali? Ilikuwaje?
Ni mapenzi tu mama.
Mapenzi? Haya, hebu ngoja kwanza tuende taratibu. Ni mapenzi gani mpaka akapelekea wewe kuzimia?
Mama, kuna mtu nilimpa moyo wangu na kila kitu katika mwili wangu na nikafanya naye mapenzi, lakini amenikejeli na kunidharau, na amesema penzi langu nililompa ni penzi la sandakarawe.
Kwa hiyo Batuli mwanangu, ulikuwa na mwanaume wako kakutumia wewe, kakubidua bidua, umempa kila aina ya staili unavyojua wewe, alafu mwisho wa siku anakukashifu, si ndio?
Ndio mama.
Hebu niambie kwanza, huyo kijana mwenyewe anaitwa nani na yupoje yupoje, labda muonekano wake?
Anaitwa Yusko. Muonekano wake si mrefu si mfupi, ana vilasirasi.
Alafu kumbe akili huna eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umedeti na kijana msela wa mtaani, si ndio? Yaani mwanaume ambaye yupo yupo tu hana mbele wala nyuma. Wewe utakuja kufa mshenzi wewe, kwa adabu una hata akili, mjinga wewe. Twende nyumbani huko nyoko wewe.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.